Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Mimi kwa jina naitwa Maria wa Zoni ya Sayuni. Nashukuru kwa Mungu kutujalia uzima kwa siku ya leo. Nimekuja hapa mbele kuja kumshuhudia Mungu jinsi alivyonifanyia matendo mema na kumwaibisha shetani kwa jinsi alivyoshindwa na kuanguka chini. Mimi wiki jana ndo nilikuja hapa nikiwa na tatizo la kutoka damu puani. Lakini nashukuru Mungu amenipigania, amenitetea na amenishindia. Hali yangu inaendelea vizuri. Nashukuru maombi ya mtu wa Mungu hapo baba, nashukuru, asante sana. Mungu akubariki sana. Natoa shukrani pia kwa zoni yangu ya Sayuni ambao walikuja nyumbani ile Jumapili. Naomba Mungu aendelee kuwatia nguvu, wazidi kubarikiwa na zaidi na zaidi. Pia natoa shukrani kwa wapendwa wengine wote ambao waliendelea kuniombea. Mungu awabariki sana.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonifanyia. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 12 nikaanza kuishi na mwanaume, nilimkuta hana vitu ndani. Baadaye nikawa naajiriwa kwa mama ntilie. Baada ya kuajiriwa pale nilikuwa napigana na maombi, nikamwomba Mungu, nahitaji Baba unipe mtaji wangu mwenyewe nijiajiri. Kweli mwezi wa kwanza ulipofika nilikuwa na pesa kidogo. Hiyo pesa nikaenda kuitoa, ilikuwa kwenye simu, nikampelekea baba akaibariki. Ameibariki pale, nikaanza mtaji mdogo mdogo. Nashukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri. Hivi tunaendelea vizuri. Juzi alitaka kutoa vitu ndani, baadaye akaviacha hivyo hivyo kwa ajili ya maombi ya mtu wa Mungu ambaye kwa majina naitwa Salome Enoch. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea kwenye maisha yangu. Kwa kweli mimi vitu vingi vimenisumbua kwenye maisha yangu. Nilikuwa nahangaishwa na mapepo saa nyingine mpaka ilikuwa inapelekea hatua kwamba natoa harufu mwilini. Nilipata mwanaume akanioa, nikawa nimeishi naye baada ya miezi 5. Akaniambia, wewe mwanamke, nimeshindwa kuishi na wewe kwa kweli. Harufu nayo ikawa inanishinda, bora tu tuachane.
Ulikuwa unanuka kama nguchiro. Ziko za kimbuzimbuzi.
Yaani nilikuwa nanuka, yani ufahamu wangu.
Wewe na weupe wote unatoa harufu tu. Mwanaume kakimbia.
Nilimwacha hapo hapo, alinifukuza akaniambia wewe nenda kwenu, siku utakapokaa vizuri.
Uendelee na kunuka kwako tu.
Basi nikawa nimeachana naye, akaniacha, nikawa nimeenda kuchukua chumba nikapanga mwenyewe, nikatafuta kazi, nikawa nafanya hivyo hivyo.
Akakuacha. Ukapanga mwenyewe.
Nikaamua sasa niwe nakuja kanisani. Nilipoanza kuja kanisani, bado ile hali iliendelea kunisumbua tu. Baadaye mpaka ikapelekea ufahamu wangu ukawa unapotea. Nilikuwa nimefungwa kwa kweli. Yale majini walinitupia labda ilikuwa kwamba niweuke, baadaye nije eti. Siku moja hapa nilikuja baba akaomba, akasema wengine nafsi zao ziko shimoni. Kwa kweli siku hiyo alipoomba mimi nilidondoka hapa. Baadaye nilipokuja kuzinduka akaniuliza ulikuwa wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa kaburini nimefungwa. Kwa kweli toka hiyo siku aliponiombea vile vitu havijanipata tena na sijahangaika tena, na maisha yangu yanaendelea vizuri.
Amina. Hujapata mchumba bado? Utapata tu. Mama, sawa.
Namshukuru sana Mungu, maana nilikuwa
Ila usitamani wanaume kuolewa haraka. Wabaya. Sawa.
maana hata hela nilikuwa nikishika sifanyi kitu chochote na hela sijui inapitia wapi.
Sasa wewe una majini, utakaa na hela za nini?
Nilikuwa nahangaika kwa kweli, hata vyombo kununua nilikuwa napata tabu, maana kila hela nikiishika inapitiliza na sijui Nimefanya kitu gani? Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuniwezesha.
Amina.
Baba, Mungu akubariki kwa maombi yako.
Amina.